Basi kwa dakika hizi chache niwaalike tunapokwenda kutafakari mada yetu ya pekee siku ya leo, Love Breakers, vivunja upendo. Kuna neno upendo. Neno upendo linatokana na Mungu. Mungu ni pendo. Mungu ni sawasawa na pendo. Asiye na pendo hajamjua Mungu. Kwa utagundua ya kwamba kama tunatamani kuwa na upendo, cha kwanza tunapaswa tumjue Mungu. Kwa leo tutatumia neno la Mungu, lakini pia tutatumia vitabu nukuu mbalimbali kutoka vitabu vya mwandishi mashuhuri anayeitwa Ellen G. White, mwandishi ambaye amethibitishwa kuwa ni nabii wa kweli, kwa maana yote aliyewahi kuyasema yamethibitishwa kuwa yametokea na yamekuwa sawasawa na alivyosema. Na kwa sababu hiyo amekuwa akitumiwa na wasomi wengi na wote wanaotamani kufanikiwa wamekuwa wakimsikiliza na kwa kupiga hatua mbalimbali, kufuatilia mashauri yake, watu wengi wamefanikiwa. Basi niwaalike leo, nitashughulika tu na vivunja upendo vitano. Kuna vitu vingi vinavyovunja upendo, na naomba tu nikuambie ya kwamba ni jambo la kawaida. Hakuna jambo zuri lolote ambalo halina mpinzani. Hakuna jambo jema lolote ambalo linapita bila changamoto. Ukiona hauna changamoto, hauna kitu kizuri. Ukiona hauna changamoto, manake wewe una akili ya kawaida, unatenda kwa kawaida, yaani mambo yako ni ya kawaida. Yaani ukiona katika ndoa yako mnateleza tu, hakuna changamoto, usitambe sana. Ndoa yako ni ya kawaida, haina future kubwa. Changamoto ni ishara ya kwamba shetani anaona baadaye yenu kuwa ni kubwa, anaona baadaye kuna mibaraka mikubwa, na hivyo huingilia kati. Sasa hivi vivunja upendo ambavyo leo naenda kuvizungumza vitano ni muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha katika maisha yetu tunajaribu kuviavoid kwa njia ya maombi. Tunamsihi Mungu atusaidie, kwa maana kwa nguvu zetu hatuwezi. Kivunja upendo namba 1 ni ubinafsi. Rafiki, ubinafsi ni kivunja upendo chenye nguvu sana kuliko vivunja upendo vyovyote. Ubinafsi ndiyo chanzo cha uvunjifu wa upendo, mahusiano ndani ya jamii. Ubinafsi, mimi, mimi. Wafilipi sura ile ya 2 fungu la 3 mpaka la 4, neno la Bwana linasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amuheshimu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Katika mahusiano yoyote, hali ya mashindano, hapa tunazungumza ushindano ule, mashindano ambayo hayana tija. Mashindano mazuri ni kuuliza mwenzako amefanya nini mpaka kufikia hapa alipofika, amefanya nini mpaka kufikia ufaulu aliofikia, amefanya nini mpaka kuinuka kiuchumi. Huo ni ushindani mzuri. Lakini hapa anazungumza ushindani ule ambao unatamani kutafuta mbinu za kumdondosha mwenzako, kumshusha asiinuke. Ni jambo la hatari sana. Wafilipi 2 fungu la 4 anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Wapendwa, hapo kuna mtihani mkubwa katika maisha yetu. Kumbe kivunja upendo cha kwanza ni ubinafsi. Na ubinafsi kwa asili tunazaliwa, kwa sababu tunazaliwa ndani ya dhambi, tunazaliwa tukiwa na asili ya dhambi, tunazaliwa na hali ya uchoyo. Utamwona mtoto mdogo, mama akipakata mtoto mwingine, yule mtoto analia Kwa sababu anajua this is my mom, huyu ni mama yangu, mbona kabeba mtu mwingine, mbona anafanya hivyo? Ubinafsi. Nabii Ellen G. White katika kitabu cha Adventist Home, katika topic inasema selfishness, anasema hivi: ubinafsi ni adui mkuu wa furaha na wa upendo. Pale ubinafsi unapokuzwa, upendo hufa. Wapendwa, katika familia, katika urafiki, katika magrupu mbalimbali, darasani, kanisani, ubinafsi ndiyo adui mkuu wa furaha. Ubinafsi unapoibuka, utashangaa mtu akiimba vizuri, mwingine anaumia. Mtu akifanya kazi vizuri, mwingine anaumia. Ni kwa sababu ya ubinafsi. Unashangaa umependeza, mtu ananuna. Ananuna nini? Anaumia, umependeza kuliko yeye. Ubinafsi. Yani anasikia shida, anatamani kama yeye angependeza kuliko watu wote. Ubinafsi. Nabii anasisitiza ubinafsi ni adui mkuu wa furaha, lakini pia ni adui mkuu wa upendo. Mungu atusaidie. Katika ndoa, mume anapotumia mshahara wake wote au mke anapotumia mshahara wake wote kwa starehe zake binafsi bila kujali mahitaji ya familia, mume au mke hujisikia kupuuzwa. Kwa kadri ubinafsi unavyoongezeka, upendo unakauka. Wapendwa, upendo hukaushwa na ubinafsi. Na ndio maana familia ambazo zinatengeneza mambo shirika, familia ambazo zina muda wa kucheza pamoja, familia ambazo zina muda wa kufurahi pamoja, upendo unakuwa na kukua. Wapendwa, katika kipengele cha kwanza cha kivunja upendo kinachoitwa ubinafsi, tunaona somo la pekee: upendo wa kweli hujitolea. Upendo wa kweli haupendi ubinafsi. Mtu anajitolea bila kujali mwenzake anafanya nini. Hiyo ni kushinda ubinafsi, na ni jambo la muhimu sana. Kivunja upendo hiki ukikishinda, mambo yako yanakuwa shwari, na kama ni familia, kama ni darasa, kama ni marafiki, mnakuwa na furaha. Kivunja upendo cha pili kinaitwa kutokusamehe. Kutosamehe. Wapendwa, kila mtu kwa asili ana mapungufu. Kila mtu kwa asili ana mapungufu. Hata zile silika zetu tu, choleric, melancholy, phlegmatic, pamoja na nimesema choleric, melancholy, phlegmatic, lakini kuna sanguine. Utagundua kila silika ina mazuri yake na mapungufu yake. Hakuna aliye bora. Hivyo ni muhimu sana kuwa na tabia ya kusamehe. Tabia ya kusamehe ni tabia ya kimbingu. Waefeso sura ya 4 fungu la 32, neno la Mungu linasema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Siku ya Jumamosi pale Morogoro mjini tulikuwa na mchungaji Paul Semba. Alidadavua kwa njia ya mfano, akamuita baba mmoja na mke wake, akamkalisha hapo mbele. Alafu akaita kijana mwingine, alafu akasema huyu kijana hivi akitembea na huyu mwanamke, akitembea na huyu mwanamke, je, akizini naye ni amemkosea nani? Kamkosea huyu mwanaume ambaye ni mke wake, au amemkosea Mungu aliyesema usizini? Watu walishangaa sana. Tumezoea kudhani ya kwamba kosa linakuwa umemkosea mwanaume, lakini tukashangaa kujua ya kwamba anayekosewa ni Mungu, na kama Mungu ndiye anayekosewa, wewe toa msamaha, kwa sababu hata hivyo hujakosewa wewe. Wewe ni mpenzi mtazamaji. Katika kitabu cha Christ Object Lesson ukurasa 251, Nabii Ellen G. White anasema kuna roho ya kutosamehe ambayo inawafanya watu washindwe kudumu katika upendo. Pasipo msamaha, chuki na uchungu Huota mizizi na kuua mahusiano. Pasipo msamaha, nabii anasema chuki, uchungu huota na mizizi ikikua inaua mahusiano. Sikia rafiki yangu leo, sikia, mwambie Bwana akupatie nguvu ya kusamehe, sababu bila kuwa na msamaha hakuna mahusiano. Marafiki wawili wakipishana na mmoja akakosea, anaposhindwa kusamehe, urafiki hukatika, urafiki huvunjika. Ni kama mlango uliofungwa kwa kufuli. Bila funguo ya msamaha, mlango huo hauwezi kufunguka, hauwezi kufunguka. Hivyo msamaha ndiyo daraja linalorejesha upendo. Msamaha. Mungu atusaidie tuwe na msamaha. Jambo la tatu, maneno kali na hasira. Wapendwa, maneno makali na hasira kimekuwa kivunja upendo chenye nguvu sana. Maneno yako, maneno yangu, hasira, hasira ulionayo, hasira nionayo. Mithali sura ya 15 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ninakumbuka kipindi nikimuuguza marehemu mdogo wangu mchungaji Nikanori, nikiwa Dar es Salaam, nikiwa niko ndani ya Pajero nimembeba, naelekea maeneo ya Buguruni. Ghafla nikajikuta nimemgonga mtu mwenye gari ya Benzi, nimegonga na nikavunja taa zake za nyuma ambazo ni very expensive. Lakini nikashuka kwenye gari, nikaenda nikamwambia samahani, samahani. Akaniambia hakuna shida, hakuna shida. Akaendelea na gari lake kwenda kutengeneza. Biblia inasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mungu atusaidie ili upendo udumu. Ili upendo udumu, lazima tumuombe Mungu atusaidie katika kuchunga maneno tunayoyatoa. Mungu atuepushe na maneno makali. Mungu atuepushe na hasira. Kuna kisa kimoja napenda kukisimulia, kilitokea kule Masasi mwaka 2004, kijiji kimoja kinaitwa Chivirikiti. Mama mmoja ambaye alikuwa anahojiwa tu kawaida na mume wake, anamwambia mke wangu, pale nimekuona na kijana yule, mwanamume ni nani? Ni nani? Yule mama akasema, na umezidi na mawivu yako, hivyo akiitwa wanaume na wewe upo. Wakiitwa wanaume na wewe upo. Mwanamume akakasirika, sema nitakupiga. Akasema unifanye lolote, nitakuua. Aha, unataka kuniua? Kuna dawati la wanawake. Akaenda akachukua la jinsia, akaenda akachukua kisu, akamwambia kama wewe ni mwanamume kweli, niue uone. Mwanamume akiwa na hasira akamkanyaga kichwa huku na kiwiliwili, akakata kichwa. Alipomaliza akachukua mtoto wa kwanza, akaja akamuonyesha mama yake, ndio huyo hapa, akamkata kichwa. Akachukua pili, akakata kichwa, akachukua watoto akakata kichwa. Watoto watatu wakapoteza maisha kwa sababu ya mdomo wa mama yao. Sikia jawabu la upole, wapendwa. Mwenzako akipanda shuka. Hiyo ndio siri ya pekee. Vivunja upendo, kivunja upendo namba tatu ni maneno makali, maneno yenye hasira. Mungu atusaidie. Nabii Ellen G. White katika kitabu cha The Adventist Home ukurasa 439 akizungumza juu ya maneno makali na hasira, anasema hivi: maneno ya ukali ni kama mishale inayopiga moyo, inayopiga moyo, yamevunja urafiki, yamevunja familia nyingi, lakini maneno ya upole hufanya upendo kustawi. Tarudia, maneno ya ukali ni kama mishale inayopiga moyo, yamevunja urafiki, yamevunja ndoa, lakini maneno ya upole hufanya upendo kustawi. Mungu atusaidie, maneno ya ukali yasitoke Katika vinywa vyetu, hata yakitoka atukumbushe ili tuungame na kutengeneza. Sikia, mzazi au wazazi wanapozungumza kwa ukali kila wakati, watoto hujifunza, wanakuwa na hofu, wanakuwa waoga. Badala ya kuwapenda wanawatii kwa sababu ya uoga. Ni kama moto mdogo jikoni, ukiachiwa bila kudhibitiwa huunguza nyumba yote. Wapendwa, maneno ya ukali ni kama moto jikoni, ukiachwa unaweza kuunguza nyumba yote. Lugha ya upole ni maji yanayozima moto wa hasira. Mwenzako akipanda, shuka. Katika jina la Yesu utakuwa umeshinda hiki kivunja upendo namba 3. Kumbuka leo nazungumza tu vitano. Kivunja upendo namba 4, kukosa uaminifu. Kukosa uaminifu. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 lile fungu la 4, maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumu adhabu. Wapendwa, uaminifu. Unajua uaminifu unaupata kwa njia ya maombi. Uaminifu unajengwa, ni tabia, ni kumwomba tu Bwana, kumwambia imetosha sasa, nimechiti vya kutosha, sasa Bwana nisaidie. Kukosa uaminifu kunavunja upendo. Hicho ni kivunja upendo namba 4, love breakers namba 5. Hiki sio cha kukichukulia kawaida. Muombe Mungu, tumuombe Mungu atusaidie. Katika kitabu cha Adventist Home ukurasa 340, nabii anasema kukosa uaminifu huharibu upendo. Pale hapo uaminifu unaondoka, ndoa na urafiki hubomoka. Ndoa na urafiki hubomoka. Kwa uaminifu ni wa muhimu sana. Tengeneza, hata kama kuna wakati ulikengeuka, tengeneza, muombe mwenzako msamaha, na yeye pia anapaswa kukusamehe kwa sababu hata hivyo ulimkosea Mungu. Baada ya hapo, anza kutembea katika maisha ya matengenezo, ukimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Rafiki, napoelekea katika kivunja upendo cha mwisho, ninakutia moyo. Haya yote nayo yasema hayawezekani bila Mungu, hayawezekani bila maombi. Wakati mwingine utahitaji kufunga na kuomba kushinda hivi vivunja upendo ambavyo ni very dangerous, ni vya hatari. Hiki cha mwisho kwa siku ya leo ni kukosa mawasiliano, communication. Wapendwa katika Yesu, kitabu cha Amosi 3 fungu la 3 anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Communication breakdown inaweza kusababisha upendo kuvunjika. Mawasiliano. Ni kweli ulimwengu wa leo, kwa sababu ya changamoto za uchumi, mwanamume anaweza kakaa Tanga, mwanamke yuko Mwanza, au mwanamume yuko Tanga, mwanamke yuko Mtwara, haijalishi, lakini kuna network. You can talk with your fiancé, you can talk with your wife kupitia video, mkawasiliana, mkaendesha maombi, mkashauriana. Wapendwa, communication ni ya muhimu sana. Kukosa mawasiliano ni kivunja upendo namba 5 chenye nguvu sana. Messages to Young People ukurasa 327 anasema mawasiliano ya wazi na yenye upendo ni mlinzi wa mahusiano. Tarudia, mawasiliano ya wazi na yenye upendo ni mlinzi wa mahusiano. Ukimya na kutoelewana huleta baridi na kupunguza upendo.
Communicate my friend. Wasiliana rafiki yangu. Katika familia, mume na mke wanapokaa kimya, kila mmoja akidhani mwenzake anajua anachohisi, pengo huwa linatokea, linakuwa na kama ni kama simu inayokosa mtandao. Mtandao ukiwa hafifu, hakuna mawasiliano mazuri, ujumbe haupenyi. Wapendwa, mawasiliano ya dhati ni hewa ya mawasiliano. Narudia, mawasiliano ya dhati ni hewa ya mahusiano. Hivyo ukikosa mawasiliano unakuwa mfu. Mahusiano bila hewa, bila mawasiliano yamekufa. Hivyo mawasiliano ni ya muhimu kwa sababu mawasiliano ni hewa ya mahusiano. Mwisho, rafiki mpendwa, jioni ya leo nikutie moyo, vivunja upendo hivi ni mitego ya yule shetani. Ubinafsi ni mbinu ya shetani, ni mtego wa shetani. Kutosamehe ni mtego wa shetani. Maneno makali ni mtego wa shetani. Kukosa uaminifu ni mtego wa shetani. Kukosa mawasiliano ni mtego wa shetani. Wakorintho wa kwanza 16 fungu la 14 anasema mambo yenu yote na yaenende katika upendo, yaenende katika upendo. Naomba tumwalike Yesu jioni ya leo katika Love Connection. Tumwalike Yesu jioni ya leo atupatie nguvu dhidi ya vivunja upendo, na naamini katika jina la Yesu tutashinda. Bwana abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo, amen.